Yes, mambo vipi Tanzania, karibu sana. Hapa ni Haja TV. Mimi naitwa Saidi Haja na hii ni Fresh Saturday. Karibu sana ni kuangazia matukio ambayo yamekuwa makubwa sana wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka siku hii leo ya Jumamosi. Moja kati ya matukio ambayo yamechukua nafasi sana wiki hii ni pamoja na taarifa kutoka kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu ni mrembo lakini pia mwigizaji kutoka hapa nchini Tanzania. Alizua taharuki sana hasa kwa mashabiki zake na wote ambao wanamfuatilia baada ya kushare maelezo kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha kwamba yeye anaumwa pressure, na maelezo hayo kiukweli yamewastua watu wengi sana. As you know, ugonjwa huu wa pressure umekuwa ukiwapoteza watu wengi sana. So mtu anapokuambia ana matatizo ya pressure ni lazima upate wasiwasi. Lakini pia hatujazoea kuona matukio kama haya au taarifa kama hizi kutoka kwa Wema Sepetu. Wema tumezoea au sijui tuseme tumezoea au vipi, lakini amekuwa na mfululizo wa matukio fulani hivi ambayo kila mmoja bila shaka anayafahamu, yale ya kuitwa polisi sana na nini, mara ameposti picha hii na vitu kama hivi. So this time around hili tukio limekuja kuleta shock hasa kwa mashabiki zake. Wema ameshare kipande cha, of course ameshare picha kwenye mtandao huo wa Instagram pamoja na maelezo ambayo alikuwa akionyesha yeye ni mgonjwa. Akaandika akasema, "Not feeling so well today, had an episode of low blood pressure right after the Star Times press as we were launching the new channel Star Swahili, coordinating with Damai as her show Nipe Code will be airing every Sunday. I'm thankful, naendelea vizuri, your prayers are needed." Haya ni maelezo ya Wema Sepetu, alikuwa ameshare pamoja na picha akiwa kitandani inaonyesha anaumwa. Sasa ni maelezo ambayo anajaribu kuelezea yeye, of course wakati tukio limemtokea ni kwamba hakuwa vizuri, na tukio hilo la pressure kushuka lilimkuta wakati wana launch kipindi cha TV kwenye kingamuzi cha Star Time. So baada ya kuwepo hapo tatizo hilo likamkuta. Comment zimekuwa nyingi sana za mashabiki zake pamoja na watu wote ambao wanamfuatilia Wema Sepetu. Hii ilikuwa post yake ya kwanza, lakini hakuishia hapo. Wema akawa ameposti tena kipande cha video kwenye mtandao huo wa Instagram, na kwenye hicho kipande cha video kina maelezo ambayo juu pale kimeandikwa "When you are trying to act like everything's okay but it's not." Ni kwamba vile ambavyo unajaribu kuact kila kitu kipo sawa, lakini kumbe sio kweli. Na kipande hicho kinamuonyesha mdada akiwa anafuta machozi analia. Hiyo inaonyesha kwamba yeye hayupo kwenye wakati mzuri. Lakini kipande hicho cha video akawa ameambatanisha na maelezo mengine akisema, "Not feeling so well today, had an episode of low blood pressure right after the Star Times press as we were launching the new channel Star Swahili, coordinating with Damai as her show Nipe Code will be airing every Sunday. I'm thankful, naendelea vizuri, your prayers are needed." Maelezo yale yale, lakini anajaribu kuwaomba pia hata mashabiki zake wamuombee kwa sababu hakuwa na wakati mzuri wakati wana launch hicho kipindi kwenye kingamuzi cha Star Times. Maswali yamekuwa mengi sana kwa baadhi ya watu, lakini pia pole zimekuwa nyingi pia, watu wamempa pole sana. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza ni pamoja na hicho kipande cha video ambacho amekiposti na hayo maelezo ambayo ameyaweka. Maelezo yalikuwa kwenye hicho kipande cha video kinachoelezea kwamba unajaribu kuact kila kitu kipo sawa lakini sio sawa. Watu wamekuwa wakijudge kwamba ni kwa sababu ya tukio hilo hilo la pressure ama ni kuna mambo mengine ambayo yanamsibu. As you know, Wema Sepetu toka mwaka jana amekuwa na mtihani sana tu, kuna challenge nyingi sana nyuma yake zimemkuta. Unakumbuka mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda alianzisha ile operation ya madawa ya kulevya, kupingana na madawa ya kulevya katika jiji la Dar es Salaam. So yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walishikwa na madawa hayo. Hiyo ilimchukua sana. Kama unakumbuka, alipelekwa mpaka ndani kule Segerea, alikaa wiki moja, lakini pia misukosuko mingine ya kwenda mahakamani kutoka ilikuwa mingi sana. So far kesi yake imekwisha, lakini mambo mengi sana yalimsibu yeye mwenyewe, na kiukweli inawezekana hicho kilikuwa kipindi kigumu sana kwake kukipitia, kwa sababu hatujawahi kuzoea Wema Sepetu anasema sasa hivi mimi nimesimama kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Ni mtandao ambao amekuwa akitumia sana, lakini baada ya hiyo kesi yake kuisha, Wema alisema anasimama kwenye mtandao wa Instagram, hatoposti kitu chochote, na alifanya hivyo kwa muda, lakini baadaye nafikiri alivyorecover akaendelea na michakato yake mingine kama kawaida. Sasa inawezekana Huo mchakato wa kesi umekwisha, lakini kuna mambo mengine ambayo yanamsibu mbali na matukio hayo au mbali na tukio hili la yeye kupata pressure kwenye hiyo press yao. Hayo ni maswali ya watu wengi sana. So inawezekana ikawa hivyo na hajaamua pengine kushare kwenye mtandao huo wa Instagram kuelezea matatizo yake. So ni issue ambayo kila mmoja amekuwa akijiuliza, lakini hakuna mtu ambaye ana majibu ya moja kwa moja kutokana na haya. Huenda kadri siku inavyozidi kwenda tukapata kuona au kushuhudia akitoa maelezo zaidi ya hiyo posti yake ambayo ameposti. Ni mitazamo ya mashabiki juu ya kile ambacho anakiposti. So far hali yake inaonekana inaendelea vizuri. Aliposti tena picha nyingine akiwa kitandani, na hiyo picha inaonesha yeye mwenyewe alijipiga selfie, yani picha ile ya mbele. So mpaka unaona mgonjwa anaposti hiyo picha au anajipiga picha selfie, maana yake anaendelea vizuri, na akaweka emoji tu za kama huzuni hivi na nini. Watu wengi wamepita pale chini wakimpa pole, akiwemo Otile Brown, huyu ni msanii kutokea pale nchini Kenya, akasema ugua pole. Msuva akasema pole sana. Stone Gold Boy akasema get well so madam, of course soon madam Wema Sepetu. Wakina Petit Mani wa kuache get well soon my love, na watu wengine tofauti. So watu wengi wametoa maelezo hayo, kila mmoja amekuwa akitoa hizo pole zake. So wewe una mtazamo gani kwenye hili? Unaweza kutuandikia. YouTube ni Haja TV, Instagram, Facebook na Twitter ni Saidi Haja. Like, subscribe, comment kila wakati kupata taarifa nyingi zingine ambazo zinaendelea kutokea duniani kila wakati.